Na mzee wa mashuka ambaye ameshika tama. Hii ni hali ya kuonyesha ya kwamba anahuzunika na anaumizwa sana. Nini ambacho kinamuumiza? Ni mara baada ya mchezo wa CRDB Federation Cup nusu fainali ya pili kutamatika pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na Young Africans kafungwa goli 3 na Azam Football Club akiondoka na magoli mawili pekee. Kwa ushindi huo wa Azam unaipeleka fainali dhidi ya wekundu wa Msimbazi ambao walitangulia siku ya jana kwa kumteketeza Coastal Union. Mzee wa Mashuka, uko vizuri?
Naam. Niko poa.
Uko poa? Hali yako mbona tofauti na vile ninavyokufahamu?
Ah, wewe elewa tu niko poa. Yaani niko poa, wewe elewa niko poa. Naelewa neno niko poa basi. Hakuna mambo mengine.
Kwa matokeo haya unajisikiaje pengine?
Inauma.
Inaumiza.
Inaumiza. Ujue yani mechi moja kufungwa mechi moja, kwa sababu ukiangalia ndani ya miaka 4 yote ambayo tunachukua ubingwa hatujawahi kufungwa CRDB wala FA. Yaani toka huko nyuma kabla haijawa CRDB hatujawahi kufungwa. Lakini leo tunakuja kuliachia kombe peupe kwenye mikono yetu, tunalitoa kwenye mikono yetu tunalipeleka. Hicho ndio kitu kinachoniuma. Na pia vile vile kitu kinachoniuma zaidi ni maneno ambayo yatakuwa yapo mtaani. Kwa sababu kulikuwa kuna maneno, oh, sijui tumetuma nauli, sijui yeye, sijui nini, sijui sasa hivi wataanza kusema kwamba sisi tumekula nauli hatujaenda ghetto. Ndio maneno ya mtaani atakao kuwepo.
Wanasema nauli imeliwa, mtu hajakuja.
Ndio hicho ndio kitu kinachouma. Kwa sasa mimi nauomba uongozi pamoja na benchi la ufundi kwamba sawa, yaliyopita sio ndwele, tusahau yote. Tumefungwa, mchezo ni mpira wa makosa, tumeteleza, tumefungwa, mwenye bahati kabahatika. Kwa mimi naomba kwamba kitu kimoja, wa viongozi pamoja na benchi la ufundi pamoja na mashabiki na wanachama, tumebakisha kikombe hiki,
Umesema mwenye bahati ameshinda, mwenye bahati amebahatika.
amebahatika. Mwenye bahati
Azam ni bahati kwa siku ya leo ama ni uwezo?
ni bahati, ni bahati, sio uwezo.
Sio uwezo.
Hakuna uwezo wa kushindana na Yanga African Sports Club. Yule kapata bahati.
Kwa hiyo tulilie bahati.
Yaani yule ujue yule kapata bahati kama Simba navyo lilivyopata bahati Zanzibar. Sio, umenielewa? Azam kapata bahati mechi ya leo kama Simba alivyopata bahati mechi ya Zanzibar
Kwa nini unasema hivyo?
kwenye kombe la Mapinduzi. Lakini tumeteleza. Tumebakiza kikombe hiki. Uongozi, benchi la ufundi, wanachama pamoja na mashabiki, nitakuwa tushikamane kiwe kitu hiki, tuhakikishe kwamba ili kombe tunalichukua.
Azam Football Club alikuwa bora mbele ya Young Africans kwa siku ya leo?
Uwezo ukamuita Azam bora wakati yuko nafasi ya 3 sio ya 4. Alafu ukamwambie ni bora kwenye mtu anayeongoza ligi.
Kwenye mchezo wa leo. Kwenye mchezo wa leo.
Nimekuambia kwamba kitu kimoja, huyu Azam kapata bahati kama Simba ulivyopata bahati Mapinduzi. Yule sio kwamba alikuwa yuko bora. Ile isipokuwa kwamba mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa, tumeadhibiwa basi.
Mashuka dakika takriban ya 70 Azam Football Club wanapata kadi nyekundu kwa mlinzi wao wa kati, lakini ameweza kumaintain kwa dakika 120.
Na ndio hicho kitu tunatakiwa kwamba tujiulize, wanachama pamoja na mashabiki pamoja na uongozi pamoja na benchi la ufundi, kwa nini tumeshindwa ku maintain game kwenye dakika 20 za mwisho ambazo kwamba wao wako 10, sisi tuko 11. Tumeshindwa kuitumia ile nafasi ya mtu mmoja iliyopungua kwa ajili ya kwenda kupata magoli mengine. Hapo sasa inatakiwa kwamba tujiulize, kwa sababu haya yamekuwa ni marudio. Yamekuwa ni marudio. Kwa Mkapa Simba alikuwa yuko pungufu, yakatokea kama yaliyotokea leo. Kwa Mkapa Simba ilikuwa pungufu, ikapewa kadi nyekundu, amepewa kadi nyekundu. Lakini kilichokuja kutokea kwamba waliimbwa watu ambao kwamba wako pungufu. Si ndio yale yaliyotokea ya kichwa ya kona yale? Yaani sasa nashindwa kuelewa kwa nini Yanga wachezaji wengine wakiwa pungufu alafu kwamba tunashindwa kutumia ile nafasi kwa ajili ya kwenda kupata magoli mengine.
Ina maana sasa sijui tunalizika na kwamba kusema kwamba tutafunga muda wote, lakini kwamba mtu anapokuwa yuko pungufu ujua anajipanga kwa ajili ya kujua kufanyaje kudhibiti ule mwanya kwa ajili ya kuuzuia. Hicho kitu nitakuwa kwamba sasa watu wakae mezani kwa ajili ya kudiscuss kitu kama hicho. Yaani kwa nini watu wakiwa pungufu sasa tuweze kuwafunga?
Azam walipopata kadi nyekundu, kichwani kwako ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa najua tayari imeisha kwa sababu nilikuwa napiga hesabu. Wana kadi 4 za njano wachezaji wengine, watu wanne wana kadi 4. Alafu tena mmoja katolewa kwa kadi nyekundu, maana tayari watu watano watakuwa wacheze mpira kama inavyotakiwa. Nikajua kabisa kwamba hapa sisi tunaenda kushinda. Akili yangu yote ilikuwa inanituma tunaenda kushinda. Kwa sababu tayari tumeshapata advantage nyingine ambayo iko mbele yetu. Kwamba kuna kadi nyekundu, kuna wachezaji wanne wana kadi za njano. Ina maana hawa hawawezi kucheza mpira, hawawezi kucheza mpira ipaswavyo ili kwa ajili ya kuja kufanyia, lakini sijui wametumia kigezo gani mpaka sisi kwa ajili ya kwenda kushindwa kupata matokeo kwenye mechi ya leo.
Nani katumia kigezo sasa?
Yaani Azam sijui wametumia kigezo gani mpaka sisi tumeshindwa kupata matokeo kwenye mechi ya leo.
Kwenye mchezo wa leo Young Africans tumewaona wakitoka nyuma mbele ya Azam Football Club. Goli la kwanza Azam wanatangulia. Young Africans wanasawazisha. La pili wanatangulia Azam kupitia Lameck Lawi. Wanasawazisha Young Africans kupitia Bakari Nondo Mwamnyeto. Goli la tatu la kuja kufungwa na Kitambala Bola ambalo limeshindwa kurejeshwa mpaka dakika 120.
Lilirejeshwa lakini ndo likawa offside.
Kuna goli la offside, maana offside ni moja kati ya kanuni ambazo zipo katika sheria zile 17.
Maana nakwambia hivi, ile goli lilikuwa lisharejeshwa lakini mwamuzi na lenzimeni waliamua kwamba ile ni offside, lakini ukiangalia marejeo hakuna offside iliyokuwepo pale.
Wewe unasema offside haikuwepo.
Haikuwepo offside.
Tulilia offside ambayo imenyimwa na mwamuzi kama unavyosema.
Siwezi kulilia offside, siwezi kulilia offside kwa sababu tayari wameshaamua. Kama wameamua ilikuwa ni offside, wameamua kwa ilikuwa offside, lakini ukiangalia marejeo ya mechi ya ile goli hakuna offside iliyokuwepo kwa sababu tayari yani Depo alikuwa kashatoka, mpira uko ushafika kwake. Kwa hiyo ina maana kwamba tuseme kwamba ndio nilichokiona, kwa sababu yote kwa yote tumepoteza mechi ya leo, tujipange kwa mechi zinazofuata.
Hicho ndio ulichokiona mzee wa mashuka. Kwani huku nako kuna kamati ya masaa 72
Itajuli sijui kama kuna kamati au kuna nini, kwani sasa waendesha mpira si ndo wale wale? Sasa kwa nini kusiwe na makamati ya masaa 72? Kama kwa sababu waandaaji wa mashindano ni TFF na bodi ya ligi ndio wanaoandaa kila kitu.
kwamba mmenyimwa goli lenu.
Kwa hiyo ina maana kwamba na masaa 72 wanayo ya wao.
Kwa hiyo kama itangamua basi ile ni goli halali.
Sasa hata ikiwa goli halali aliwezi kukuweka kwenye nafasi ya kwenda kucheza fainali. Ishakataliwa, imekataliwa basi. Yaani tujipange kwa mechi zingine zinazokuja za ligi, tuhakikishe kwamba ubingwa tunachukua, lakini tusije tukadelay kwenye ubingwa. Yaani ubingwa tusije tukafanya masiara kama tulioyafanya leo.
Kwa mazingira ya goli la tatu alilofunga Kitambala Bola, kwa upande wako unalizungumziaje makosa ambayo yamefanyika na mlinzi wa kati wa Young Africans Ibrahim Bacca kurejesha kwa goalkeeper wake Djigui Diarra, mpira ukawa hafifu akakutana nao Kitambala Bola?
Na ndio maana nimesema kwamba kitu kimoja, makosa yaliyotumika leo tusije tukayafanya tukayaletea masiara kwenye ligi. Tukialetea masiara tu kwenye ligi tayari hatumo. Yaani makosa yaliyotokea leo tukiyafanyia kwa sababu tayari Azam ashapata confidence ya kwamba hata kumbe hata kwenye ligi inawezekana. Sio, unanielewa? Yaani Azam kashajua kabisa hata kwenye ligi nafanyeje inawezekana, tayari atakuja na nguvu mpya kwa ajili ya kuja kupata matokeo kwenye mechi ya ligi. Na ndio maana kwamba inatakiwa sasa tuangalie kwamba Azam anakujaje na sisi tunajipangaje. Kwa hiyo inatakiwa tujipange ili tuje kwa ajili ya kuja kukabiliana na Azam, kwa sababu hii mechi ni Jumatano, sio mbali.
Kuna ugumu kiasi gani kukutana na Azam iliyoshinda?
Kwa sababu haya leo hii inatakiwa kama sio wanalala, kesho watoke waende Zanzibar. Kwa wanashinda Jumanne, Jumatano tayari mechi. Ina maana haina kupumzika hiyo. Kwa hiyo ina maana kama wachezaji wako umewatumia vibaya, wamechoka, ina maana wanaenda kufanya makosa kwenye mechi inayofuata. Lakini kama umewatumia vizuri wachezaji hawajachoka, tena kutupa furaha kwenye mechi inayofuata Jumatano, na imani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutaenda kushinda ile mechi na Azam.
Una imani mtaenda kushinda?
Tutaenda kushinda.
Lakini Azam Football Club kwa jinsi walivyotuonyesha mpira wake leo sio lele mama.
Kwa sababu ujue mpira ni marathon na kwamba anayekuja kushinda, hakuna mtu ambaye anaenda kwenye vita anakuambia naenda kupigwa. Kila mmoja anaenda kwenye vita anasema naenda kushinda, lakini kwamba naenda kufahamika baada ya kufika vitani. Ikishafika vitani ndio unajua kabisa kwamba hapa nimefeli au nimewini.
Kwa hiyo ina maana kwamba yoyote yule anayekuja kwenye game anajua, na kwamba hata ukimwangalia tukimuuliza KMC sasa hivi kwamba KMC ile malengo yako ni nini, atakwambia malengo yangu ni kwenda kuchukua ubingwa. Alafu akana anajua kwamba zimebaki mechi tatu. Yaani KMC ukimuuliza kuhusiana na ligi, anakuambia malengo yangu ni kuchukua ubingwa, wakati anajua zimebaki mechi tatu.
KMC?
Wewe muulize kwamba vipi mnashuka daraja au mnachukua ubingwa, atakwambia tunachukua ubingwa. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Watu wanaweza kashangaa wakafanya makosa, kashangaa huyo
Na hayo makosa mnyama ndo anayasubiria kwenye NBC.
Sasa kumsubiria mayo, yani mnyama kuyasubiria hayo makosa ndo asubiri sana. Yaani atasubiri sana. Sasa hivi wana Yanga hatuna jambo dogo sasa hivi. Yaani ni kwamba kitu kimoja kinachotakiwa kwamba sisi ni shangwe mwanzo mwisho. Yaani ni sasa hivi sisi Yanga ni shangwe mwanzo mwisho, kwa sababu tunajua kabisa tumeshapoteza kikombe huku, kumebakiza kikombe kimoja. Kinachotakiwa kwamba sisi ni kushikamana na kupambana kwa uwezo wote kwa ajili ya kwenda kutetea ubingwa wetu wa CRDB NBC.
Nikushukuru sana mzee wa mashuka.
Asante, asante, nami nashukuru.
Safari itakuwa ndefu?
Hayo hawi ndefu.
Itakuwa fupi?
Ni fupi tu kwa sababu
Lakini itakuwa ya namna gani kurudi nyumbani?
Kurudi nyumbani itakuwa ni safari moja nzuri sana, japokuwa kwamba itakuwa na vikwazo, kwa sababu ujue unapokuwa unarudi nyumbani umefungwa, unakuwa unaona kama barabara ina milima.
Unaona barabara?
Kama ina milima na mabonde, lakini kumbe ni tambalale.
Kwa hiyo kutakuwa kuna ugumu.
Sababu nikiangalia kutoka Magomeni mpaka Gongo la Mboto sijajua wanaotoka Mwanza.
Tupe experience kidogo ya kutoka Mwanza, timu imefanya vibaya.
Kuna moja nilishawahi kuambiwa Simba alikuwa anatoka kucheza mechi na nani? Simba alikuwa anatoka kucheza mechi na Fountain Gate. La Chasambi lile goli. Wanakuambia njiani kulikuwa kuna ugomvi.
Yaani kuna
Yaani ujue timu ikishafungwa mko ugenini, yaani njiani lazima mtapigana tu.
wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Tuwaombee sana walioko Mwanza wanarudi Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu atawajalia watafika salama.
Na wewe ni kuombea ufike salama Gongo la Mboto.
Mwenyezi Mungu atajalia.
Shukrani sana.
Amin, amin.